Mzee tunarudi anacheka, anasema hiyo ndo mali sasa, kama hujui hiyo ndo mali hiyo sasa. Unatakiwa sasa upunguze tamaa zako sasa. Mimi sasa nizipunguze vipi? Anambia hicho kitu kila ukikiona kina nani kinatoa damu, jua kabisa kama ni ng'ombe zako ndo zinaendelea, yani ndo zinaendelea kupita kiasi.
Yaani hicho kidonda ulichokuwa umepewa.
Sasa kile sasa kumbe kinataka kuja kuwa kidonda, mimi pale nilikiona kama kipele, unaona.
Ah.
Basi nikatulia, tukarudi. Hivyo rudi pale ofisini, tukavaa nguo zetu kama kawaida, tukarudi nyumbani, tukala chakula. Siku hiyo tumeshinda na njaa kabisa. Basi tukarudi nyumbani kwake pale, tukala chakula. Asubuhi ile Jumanne ndio sasa mzee, kama dawa tayari mimi niondoke. Akasema hapo usiondoke, yani hapa wewe kuondoka kwako, yani nikutengeneze mpaka mwenyewe hapo ulipo ukifika, nataka yani nataka nikupe zaidi ya mzee wako, yani zaidi, nataka yani ukawe kiboko.
Awe kiboko.
Ambia basi sawa mzee, mimi nipo tayari kwa sababu mimi ndio shida yangu niloleta, sina jinsi tena. Basi bana nikatulia bana. Basi mwenyewe akawa usiku huwa ananiamsha, huwa ananitengeneza madawa yake, uchi wa mnyama pale katikati ya nani, unakuta humo kama mnalia mabundi pembeni humo, sijui kuna mdudu gani, yani vitu vya kutisha pale kwenye kamsitu, uchawi wazi wazi.
Yaani ni vitu vya kutisha. Chawi wazi wazi.
Anambia huyo Majuma mwenyewe unaomuongelea mwenyewe anakujaga anasoma hapa, yani hapa ni darasani, huwa anakuja anasoma.
Lakini Mwajuma naye kiboko.
Sasa huyu mzee anapomuongelea Majuma, Majuma kamaliza faulu nani? Serikali kabisa kawakalisha chini. Anapomuongelea Majuma pale ninamuogopa, maana Majuma ni hatari.
Lakini bwana Kabwanga anakuambia
Kabwanga anakwambia Majuma, yani Majuma kweli tulikaa chuo kimoja kipindi tunasomea haya mambo, lakini yeye akawa ameishia hapo anapojua yeye, mimi nikaamua kujiendeleza. Kwa hiyo yeye mwenyewe huwa anakuja hapa, yani akisalenda anakuja.
kuna vitu ana
Yani anakuja hata sometime anakuja, mimi ndo namgawia misukule anaenda kumfanyia kazi. Ndio kwa hiyo mzee hapa kuna misukule, asema sasa misukule si ndio mboga zetu sometime si zile tunazitumia. Yani pale ninaogopa sasa, kanitisha, ujue msukule ujue ni shetani. Yani shageuka shetani, yani sio watu wa kawaida. Ndio basi sawa mzee, tuendelee. Ilipofika Ijumaa, wale watu wenye kesi yao wakaja na yule muhusika wao. Unaona?
yule ambaye alitakiwa afungwe.
Anatakiwa afungwe sasa. Ijumaa ile. Mbia bana mzee, sisi cha kukulipa hatuna. Cha kukulipa hatuna, ila asante yetu hii hapa. Wenyewe wampa shilingi ngapi?
Walimwachia pesa.
Ni pesa kama pesa. Bana ndugu yetu huyu hapa, na kesi imekatika kabisa. Yani hakuna kesi, yani kesi imeisha kabisa. Na kweli jamaa wanasemekana kwamba alikuwa na jambo zito. Sijui walikutwa na sijui na mnyama pori, sijui mnyama gani huyo. Unaona walikutwa nao huko. Au sasa wenzio wakawa wamekimbia, yeye ndo kataitika, afu akawa tena na bunduki hizi za kienyeji. Unaona? Kwa sasa jamaa akataitika. Na maana hawezi, yani hawezi akachomoa.
Hana pa kuchomokea.
Hana pa kuchomekea. Ndio maana ambia tangia akamatwe sijui ana mwezi wa pili sijui wa tatu hajawahi kupata hata dhamana.
Oh,
Unaona? Kwa sasa wale wakaja wakaleta asante kwa ule mzee. Kwamba bana mzee, asante yetu hii hapa.
umefanikiwa.
Tumefanikiwa bana, ndugu yetu yupo huru kuanzia sasa hivi yupo huru, yani tumemmisi yupo huru. Ndio yani mzee sasa ananiambiaje wale vijana wameleta asante na ndugu yao yule pale unaomuona. Yani kuhusu masuala ya kesi hapa kwangu. Yani hata anakwambia hata umuue mtu sasa hivi njoo. Mzee, jua kesi ya kumuua mtu ngumu. Anasema yani mimi nataka mtu umuue hapo afu ukamatwe, maana ukikimbia si utauliwa. Ukamatwe nenda jela, afu ndugu zako waje, unatoka.
Yaani tayari wewe
Yani wewe tayari wewe unatoka, ili mradi utoke kwenye mikono ya salama. Maana nataka akutoe kwenye mikono ukiwa salama.
unaonekana huna hatia.
Basi bana yule mzee siku ile Ijumaa akatengeneza zile dawa zake, asubuhi yake akaniruhusu mimi niondoke. Ila sasa ile sehemu kile kidonda nashangaa sasa, kile kipele kishageuka kidonda sasa, kidonda kidogo tu hivi, kidogo tu sehemu za makalio.
Sehemu za makalio.
Akanambiaje, lakini ukifika nyumbani matakiwa ukanunue chungu na jogoo mwekundu, unaona, Afu chimba shimo pale katikati unapotaka kuna nini, pale unapotaka kujenga zizi lako la mifugo yako, katikati pale usiku, iwe saa 7, saa 8 ama saa 9, ufukie kile kitu. Yaani huo ni muda ambao wanatembea wachawi tu.
Yaani umfukie huyo kuku ama iko chungu.
Yaani nivifukie kile chungu na yule kuku.
Ukiwa umemchinja ama
Yule kuku ni akiwa mzima, mzima, mzima. Yani akiwa mzima, yani unamtumbukiza ajabu, yani unamtumbukiza mule kwenye chungu, alafu unafukia haraka haraka.
vile vile kabisa ajabu. Pia.
Au sasa wewe nenda mnadani kachukue kindama tu hata kimoja. Unaona? Ndio basi sawa. Na mimi sasa akiba zangu si nazo. Unaona?
Chenji chenji unazo.
Ni chenchi chenchi navyo, sio kwamba nimeichenga kivile. Basi naambia sawa mzee. Mimi nikarudi. Kurudi ikabidi nifanye lile zoezi. Siku kama ya tatu hivi. Ikabidi nifanye lile zoezi. Kampata yule jogoo, mnunua tu kwa jirani yangu tu. Kampata yule jogoo, nikaagiza chungu mjini kikubwa kubwa tu hivi. Kaja kumtumbukiza yule jogoo nikamfukia. Unaona? Nilivyomfukia ikabidi nifanyeje? Niende mnadani sasa. Unaona? Kwenda kumchukua vile vindama sasa, maana na mwenyewe hesabu zangu zilipigia kwamba bakisha akiba zangu, nataka nikanunue vindama vyangu hivi vitano. Basi nikaenda kununua vile vindama vya 200,000 tu hivi, ndama vitano. Nikavileta pale, nikaviingiza pale zizini. Ndugu yangu, kudra ipo. Yaani uchawi upo. Yaani hivi unatoa vile vindama, unaenda porini kuchunga. Si ndio? Unaenda porini kuchunga. Yaani wewe utashangaa, unaweza ukakutana na mwenzio hivi ukichanganya zile ng'ombe. Basi mwisho wa siku si mnabagua, kila mtu anachukua za kwake. Basi yule namna ng'ombe zake mbili hazipo. Wewe unaziona kabisa kwamba ng'ombe zipo, lakini anakuja mara tatu tatu kwako, naangalia wale ng'ombe hawapo. Unaona?
Haoni.
Yaani hawaoni kabisa. Mwambia bana, haya bana, kuja kutafuta ndama wangu wawili, lakini sawa bana, anambia bana, angalia zizini kama inawezekana mtoto kwenye kuchunga wali nani, sema akija akiangalia hazioni vile vindama, mara mwisho wa siku vinakuwa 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 hivyo. Ukienda mara unashangaa mnyama anatoka huko usiku usiku, wewe unashangaa usiku umelala na ng'ombe tano mara sita saba. Zile ng'ombe nimeenda nazo mpaka zikafika 800. 800 sijui na sabini na ngapi, ng'ombe 800.
Ng'ombe 800.
Hapo sasa chekishia sasa hizo ng'ombe kwamba sio mazizi ni mengi.
Mazizi sasa hapa alikuwa mengi au?
Mazizi yalikuwa mengi, mazizi kama matano hivi. Matano hivi. Maana sasa kipindi hicho sasa wadogo zangu na wenyewe sasa wamekua. Unaona? Wadogo zangu wameolewa, baadhi waliolewa wale mashemeji na wachia wao wanafuga.
Wanaenda wanafuga.
Ila sasa zile ng'ombe huwezi amini, ng'ombe 500 naweza likatoa ndoo hii moja ya maziwa. Alafu tena ndoo ndogo
Hawakamuliwi, hawatoi maziwa, hawazai au nini nini.
wanazaa vizuri tu, wanazaa vizuri, lakini kandama haka hapa, lakini maziwa hamna.
Na kandama kabisa nakaona. Sababu gani?
Yani basi tu ndo mali za nani jinsi. Sasa ndugu yangu, kile kidonda hapa atakoni kile kidonda sasa lazima uache tamaa, maana hivi ukitamani mwanamke leo, kwanza kile kidonda kinatoa harufu vibaya mno. Unaona? Yani kinatoa harufu vibaya mno. Basi sasa mwisho wa siku sasa harufu hii mimi ninayojisikia hivi naweza nikamtongoza mtoto wa watu kweli akaenda kumvulia nguo zake? Sio kweli.
Yaani wewe mwenyewe ndio unaona aibu.
Ngoja ngoja kipoepoe. Ile kipoepoe ndio hivyo maisha yanazidi. Kweli nikasema
Na kinavyozidi kuchacha, kinavyozidi kufumuka na wewe huko mang'ombe.
yani kinavyozidi kufumuka
Na wewe ni furaha kuona tu mang'ombe.
ng'ombe tu.
Yaani ukikaa unayaona mang'ombe yako yamejaa.
Yani hivi nikiona mang'ombe yangu hivi hivi
Lakini hayatoi maziwa.
maziwa hamna. Yani maziwa hamna, yani
Kuchinja unaruhusiwa, lakini unakula nyama vizuri.
nyama unakula vizuri tu na kuuza unauza.
Kuuza
Yani wewe ndio unaona baadhi ya ng'ombe sio wa kawaida. Unaona, sio kwamba ni ng'ombe tu wote ni ng'ombe wa kawaida.
wengine sio wa kawaida, wengine wanakuwaje?
Yani wengine wanakuwa manguruwe, ngili, hivyo mapunda, unaona?
Lakini watu wanaona hawa ni ng'ombe, lakini mengine sio mang'ombe.
Yani mimi mwenyewe niliopewa zile dawa, naona kabisa ng'ombe zangu mimi ni tano. Unaona?
Ng'ombe zangu mimi ninaziona kabisa ni tano, na ndio maana ndo zinazotoa hiyo ndo.
Sasa hapo unakuwa tu unafurahisha macho yako na jamii, lakini sasa
Ukitaka kwenda kuuza unauza. Yoyote tu unaenda mnadani unauza, hata ukibagua dume 30 hapo unaenda mnadani unauza, unafanya mambo yako.
unavuta mkwanja wa kutosha.
Maisha na unavuna mkwanja wa kutosha.
Yule unayemuuzia sasa naye inakuwaje?
Mpaka nimejenga.
Yule unayemuuzia yeye
Kule ni ng'ombe tu. Kule ni ng'ombe tu ya kawaida. Yaani ni ng'ombe tu, labda mkute mtu ambao naye kakamilika.
ana macho ya kuona,
Ana macho ya ana madawa ya kuona kwamba vile hivi vitu sio vya kawaida. Basi haji kumnunua ng'ombe wako. Maana sasa yule akienda kule haendi kukaa, kama mnunua kufuga kule kwako hakai. Kama asipopotea atakufa hata polini mwenyewe.
anapotea.
Unaona? Kwa sasa shida ndo hiyo. Kwa maana hiyo unakutana na watu wengine nao hawafi.
Ila kwako wewe hawafi wala hawapotei, utakayemuuzia.
Kufa ni kawaida tu, yani ile ya kawaida tu kwamba kwa mwaka unaweza vimekufa vindama 5 6, hiyo ni kawaida.
Lakini kwa mtu mwingine akichukua tu huyo ng'ombe atoboe, aidha anakufa au anapotea.
Ila akichukua tu wiki 2 3, huyo ng'ombe hatoboi, anakufa. Anakufa ama anapotea, unaona? Na akipotea anaweza akarudi hata kwako. Wamerudi karibia ng'ombe 6. Nimewauza mnadani vizuri, bei kila kitu, wamerudi wenyewe wanakuja wanawatafuta, bana ng'ombe tulichukua kwa bosi fulani, kwa bosi fulani, wanakuja zizini, waambia jamani, angalieni ng'ombe hizo hapo, hawawaoni. Sio
Furaha yako ilikuwa ni kuwa bwana mifugo, bwana mang'ombe, yani tazama.
yani ile pale tuseme ni mirathi niliochiwa na mzee wangu. Ina maana mzee wangu mwenyewe ile roho bado ninatembea nayo na nikawa napenda sana mifugo.
Kwa ile roho ukawa bado natembea nayo.
Yaani mifugo kwanza kijijini huku ni heshima kubwa sana. Unaona ni kama unavyoona mjini kule, si unakuta kuta bosi ana magari, ana nini, magari ya samani nini, maana majumba.
Watu wana magari, wana majumba,
Basi samani yetu sisi huku ni eneo la shamba na ng'ombe.
ng'ombe.
Basi yani mtaani unaheshimika ukiwa na mashamba ya kutosha maeneo.
Umeshakuwa na mashamba ya kutosha, umeshakuwa na mang'ombe ya kutosha,
Basi hapo sasa heshima juu, yani hakuna atakao kuja kukuzingua hata siku hii.
huna haja ya gari wala nini wala nini, wewe ni shamba na ng'ombe tu.
Shamba na ng'ombe, shamba na ng'ombe tu. Yani mimi ukinikuta polini naweza nikakaa hata miaka 2 mjini sijakanyaga. Mimi ninashughulikia tu ng'ombe wangu. Yani ninashughulikia tu ng'ombe wangu basi.
Okay. Na hali sasa ya hicho kidonda ikawa inaenda endaje?
Hali ya kile kidonda sasa, una sometime unakuta kile kidonda kama kinanywea hivi, kama kinanywea. Sasa kikinywea, jua hapo, jua ni kali, ng'ombe wanakosa majani. Unaona? Mvua zikianza kunyesha sasa ng'ombe sasa mvua zikinyesha ndio huwa mara nyingi wanazaaga sana. Basi kile kidonda kinafunguka. Yani kinafunga sasa, mimi nikawa mapenzi mimi na mke wangu basi.
Maumivu unayapata,
Hakina maumivu. Unafikiri? Hakina maumivu.
kinatoa harufu tu.
Kina, yani ukitamani tu mwanamke tayari. Na mpaka wapenzi zangu niliokuwa ninaishi nao enzi zile za nyuma. Basi wengine mpaka sasa wakanistukia kwamba huyo mtu vipi?
Lakini ukitembea unatembea tu vizuri, unakaa tu vizuri.
Yani unakaa vizuri, yani kama kawaida tu unakaa vizuri, lakini hicho kidonda hapo si mchezo. Yani hiki kwanza amekiona tu mke wangu tu ndo anaokiona. Hakuna mtu mwingine anaokiona hicho kidonda. Na ndio maana unanikuta sometimes unavaa makoti haya. Unaona?
Kumbe hiyo hali mpaka sasa hivi bado.
Kidogo sasa hivi inapungua pungua, lakini zingine ni siri ndugu yangu, hatuwezi tukamaliza zote. Maana mara nyingi unaniona nina makoti kwa sababu nakuta sometimes suruali hapa imeroa, unaona maji maji hapa, unaona.
Maji ya kidonda.
Ndio maana sometimes napenda kuvaa makoti. Basi bana ndugu yangu hivyo. Basi ratiba zangu sasa mimi pale kwa jinsi sasa nilivyowafanya watu kwenye eneo lile, nikawa sasa ninaishi pale mtaani. Kweli mali zangu ninazo, lakini sasa ratiba zangu pale mimi ni za kuhama. Unaona bana. Basi mwaka mmoja nikaamua kuhama pale, nikapata mteja pale, nikamuuzia lile eneo. Alivyomuuzia lile eneo, si ndo nikahama sasa pale mimi na mifugo yangu. Sasa kitu nilichokuja kukosea tena, tamaa. Sikuwa na tamaa tena ya kuto kumfuata mwanamke au kufanya nini. Ila sasa nilichokuja kukosea, kumbe sasa vile vifaa pale nitakiwa kama kabla ya kuhama nirudi wapi? Kwa Kabwanga. Unaona bana? Nirudi kwa Kabwanga ili akanipe tena zile dawa za kufanyaje? Za kufukia pale zizini.
Sehemu ambayo itawahifadhi hao ng'ombe.
Wale ng'ombe. Na maana wale ng'ombe pale kile ndio kiza chao tuseme sasa. Ndio kiza chao. Ndio kiza chao sasa pale. Unaona? Basi mimi ikabidi nihame tu kienyeji pale.
Nikaenda mtaa mwingine tofauti kabisa na kule nilipokuwa naishi, yani mbali kabisa huko, unaona, karibia na kwa Wamasai kipindi naenda kule, maana pale ni mapolini huko, maana nimeona mazingira jinsi ya uchungaji kule na maji ya kunywesha huwa hayana shida.
Maporini huko.
Kipindi ninaenda kule kwa nani, kuna sehemu zimenivutia, unaona bana. Na kufika kule nashangaa wale ng'ombe wangu wanapotea potea tu, yani bila kujulikana, yani bila sababu yoyote, yani mara ng'ombe wankufa watano sita, mara nyoka kaja kawagonga hivi, yani vikwazo tu, ili mradi.
Vikwazo tu lakini
Basi sasa mimi ikabidi nisafiri kwenda kule kwa Kabwanga. Na mzee, mimi na changamoto, mbona mimi ratiba zangu sizielewi. Hapo nishapoteza karibia ng'ombe sijui 100 kama 150 washapotea, japo ilikuwa jua kali, wengine walikufa kwa ajili ya jua, maana jua huwa likizidi majani si hamna polini, basi ng'ombe wanakufa huwa hashibi. Lakini sasa sio kawaida kweli, ng'ombe walikuwa wanakufaga 10, jua likitokea 10, 20, lakini hajai kufika kama idadi hiyo nilivyokuambia. Yule mzee maisha, kijana wewe utakuwa umeshindikana kusema kweli. Yaani wewe utakuwa umeshindikana kwa sababu wewe ni mtu wa kukosea tu. Mzee anaongeaje?
Tena kivipi?
Kivipi? Ya wewe utakuwa ni mtu wa kukosea, ina maana hii yote ninayokupa na bado umeikosea, utakuwa sasa umeshindikana. Ungetakiwa kabla ya kuhama uje ili tuje tutengeneze kile kiza, unaona? Kile kiza cha chungu na kuku uliondoka navyo? Sema hapana mzee, sijaondoka navyo. Sema basi au ng'ombe maisha yako atakuwa ni mtihani. Maana yani unatakiwa ile sehemu unaitengeneza kabla ya kuwaleta wale ng'ombe. Unaona? Sasa wewe umewaingiza ng'ombe kabla ya kutengeneza hiyo sehemu.
Yaani kama mtu ambaye ana zizi la kawaida kama hao walikuwa ukiwauzia wewe.
Unaona? Kwa sasa hivi ng'ombe wako yani hawana kiza chochote, yani kusema kwamba kuna ulinzi wowote wa ng'ombe wako. Na ndio maana unaona matukio ajabu ajabu, kuna hawa nyoka wanakuja wanakutafuna, wa ng'ombe mara wanapotea porini, sababu hawa sio ng'ombe wa kawaida, hawa sio ng'ombe wengine, ndio kama hivyo unavyowaona nguruwe nini, unaona bana. Kwa hiyo sasa wewe itabidi urudi kwanza. Yani sasa pale nikiangalia kile kidonda pale, yani na bado tu nimekosea, nikasema sasa hapa
Yaani donda unabaki nalo na ng'ombe unakosa.
kwa umri huu sasa niliokuwa nao na kuto kuhangaika kote, nikasema nikigeuka tu mguu wangu kubwa ni kwenda kumrudia Mungu wangu, sintofanyaje, sintotafuta mali tena. Ina maana hichi ndicho kitakachobaki itakuwa ndo riziki yangu. Basi yule mzee alivyoniambia rudi, basi akawa kama sisi tumeagana vile. Nikamwambia basi mzee sawa, mimi itabidi nirudi, lakini ile sasa kumdanganya danganya kwamba basi mzee mimi itabidi nirudi, ila sasa nitarudi. Ngoja kwanza nikajipange, maana sasa vijana nimewacha wenyewe polini, unaona.
Weka mambo sawa.
Kwa hiyo itabidi kwanza nirudi, alafu hivyo nitanani ya basi sawa. Mimi kabidi asubuhi yake nirudi. Pale kaambia sasa vijana, mimi kuanzia leo nitapambana na maisha Mungu atakavyotaka yeye.
Yaani umeanza sasa, roho yako imeanza kuchoka.
Ila si wapi siri yangu sasa, ila sasa pale nimechoka sasa, sababu nikiangalia ile donda, yani ile donda lishakuwa, ina maana nimekuwa sasa, yani nafika stage sasa hata baskeli sipandi sasa, ni usafiri wa pikipiki nini, lakini baskeli kusema kwamba hata kama kuna vindama vinakiwa hapo, ndio kachukulie maji kwenye baskeli, hiyo haipo, maana huwezi ukatembea hata na baskeli. Basi nikarudi, basi bana, zile mali zikaanza kupuputika tena, zikapuputika tena. Ndugu yangu, mimi ikabidi nimrudie Mungu wangu, ikabidi nianze kuswali kutokana na changamoto jinsi nilivyozipitia na maisha jinsi nilivyoyapeleka kuyatafutia kwa kasi kwamba nitafute maisha. Basi nikaona niona stori yangu ishie hapo.
Yaani wewe na kwa waganga Upumzike kwanza ama umeacha kabisa?
Yani nimeacha kabisa kwa waganga kwanza, yani tangia miaka hiyo mpaka leo hii.
Sasa kwa safari yako yote ambayo umetuelezea, historia ndefu ambayo ina mambo mengi mabaya, mazuri, yanachekesha, yanasikitisha, yanaogopesha.
Ndio. Mengi mabaya, mazuri. Ndio.
Ni safari ndefu sana.
Ndio.
Mpaka hapo kupitia hao waganga, wewe unahisi kuna kitu gani ambacho wamekutia hasara na kitu gani ambacho wamekufaidisha kupitia hao waganga?
Yani humo humo kwa waganga, jinsi ya tembea tembea yangu nilivyotembea, humo humo hasara nimeziona na faida nimezipata. Kwa sababu unaposema kwamba hasara zipo na faida nimeziona, yani sema kweli heshima yangu au heshima ya mzazi wangu kweli niliibakisha pale pale, unaona, na familia yangu haikunyanyasika. Ila sasa hasara za kudhalilika, nimedhalilika sana, na sio mimi, kuna baadhi ya viongozi wakubwa, wachungaji, mashehe, huwa tunakutana kwa wataalamu na huyu mtu fulani fulani na yupo sehemu fulani, kumbe naye anafika.
Au ulikutana nao kwa waganga na unawaona kabisa huyu mtu fulani fulani,
Na mtaalamu alikuwa ananiambia huwa nikifika kule kwa wataalamu huwa wananiambia kwamba kijijini chenu kuna mzee fulani anaitwa fulani, na yule mzee sasa kule anaheshimika, unakuta ni shehe mkubwa, unaona, lakini basi anashiriki mambo hayo, anakuambia yani ukimuona pale labda kwenye msikiti wake ukiona hivyo basi ni kwa ajili ya hapa. Na ni kweli nikaja nikahakikisha kweli, tukaja kukutana pale yule mzee tukasalimiana. Yule mzee akanambia, kijana, umekuwa
Maana umeweza kufika sehemu hizi ambazo watu wengi hawawezi kufika.
umeweza kufika sehemu hizi, kwa maana hiyo ambazo sehemu hizo watu wengi hawezi wakafika. Kwa hiyo utakayoyaona huko yamalize huko huko, na mimi mambo yako nitayamalizia huko huko. Ila sasa mpaka sasa hivi ninashukuru kwa sababu mwili wangu sio kwamba ni mwili wa kawaida kawaida, unaweza ukauona tu wa kawaida, lakini sio mwili wa kawaida, kwa sababu huwa kuchezewa chezewa na wachawi hiyo abadani.
Haya, una makinga ya kutosha, uko vizuri, chuma kweli kweli, mwamba.
Yani nina makinga ya kutosha, yani nipo vizuri, yani kwanza yani nikikwambia kwamba labda una kesi na mimi alafu mfano sasa nikuamulie kwamba wewe sasa sitaki kubishana na wewe, hatuwezi tukabishana mara mbili, hatuwezi tukabishana kwa sababu kwanza ukinikasirisha naweza hata nikusonde tu kidole.
Hiyo zamani au hata sasa hivi,
Hata sasa hivi hizo kinga ninazo, na yani unaweza ukapatwa na jambo kubwa sana, maana
yaani ukimnyoshia tu mtu kidole hivi ukiwa umekasirika, ama hata ukiwa kwa masiara masiara hivi.
nikiwa nimekasirika na nimekuchukia kweli, basi huwa ninaweza nikakuzuru, au nisipokuzuru wewe familia yako ninaweza nikaizuru vibaya mno. Naweza nikakusondea kidole, basi muda huo huo ukawa unapigiwa simu nyumbani, umepata msiba, aidha wa mtoto wako ama wa mzazi wako, unaona, kwa sababu
Kwa sasa inabidi ujiepushe na hasira.
yani, na ndio maana sasa hivi naishi mapolini kama hivi, sitaki kujichanganya changanya na watu, sababu matukio ninayoyafanya ni makubwa na roho za watu nilizoziteketeza ni nyingi kusema kweli, na ndio maana nimeamua kumrudia Mungu wangu. Sasa hivi ninasali, naswali kabisa, Muislamu kabisa.
Ah, una swali Bwana Musa?
Musa Alfa.
I say kwanza pole sana kwa yaliyokukuta, kwa sababu umepitia mambo mengi, lakini pia hongera kwa kuweza kuyavuka hayo majaribu yote na mpaka leo kuendelea kuwepo hapa.
Asante. Ndio,
Sio rahisi.
sio rahisi ndugu yangu,
Wapo ambao labda wamepita njia kama zako, lakini wameshindwa kwa sababu ya msongo wa mawazo baada ya kupoteza watu wao ama vitu vyao.
wameshindwa. Wao. Ni kweli
Wengine wanajiua, lakini umeendelea kuwa imara na unaendelea kuishi na umesema umemrudia Mungu wako sasa hivi.
imara.
Kwa hiyo nikupe hongera kwa hilo na nikuombee uzidi kuwa na moyo huo, lakini pia uendelee kutoa elimu hii ambayo unaitoa, kwa sababu kuna maelfu ya watu huko wanajifunza kupitia wewe, lakini pia wanapata elimu kuhusiana na mambo ya giza ambayo kuna watu unajua hawaamini kama uchawi.
Ndio, asante sana. Ndio, uchawi upo,
Kuna watu hawaamini, yani wanaona hizi ni story tu, yani wanaona
uchawi upo, na uchawi na hata mali za giza zipo, lakini kikubwa unatakiwa upambane na uwe na moyo wa jasiri, yani uwe jasiri, yani uwe jasiri, jasiri tena jasiri wa kupitiliza, kwa sababu unaposema jasiri utapitia mitihani mingi.
Lakini yote kwa yote, Mungu ndio mweza wa yote, Mungu mkubwa.
Mungu ndo muweza wa yote.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa muda wako mzee, na nikushukuru kwa ukarimu wako kunikaribisha siku zote hizi.
Asante sana.
Tumeenda shambani, wapi umenionyesha maeneo yako nini na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Nikushukuru sana kwa ukarimu wako pia.
Basi karibu sana kijana.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya, asante sana.